Na mtazamaji wa Channel 10, karibu katika ngwe ya mwisho ya kipindi cha Asubuhi Njema ambacho ni udondozi wa magazeti. Magazeti leo yameandika habari mchanganyiko, lakini suala la mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba juu ya hatima yake ya siasa na CUF limechukua magazeti mengi, lakini pia kuna habari ya kushtusha kidogo juu ya tani 262 za meno ya tembo ya Tanzania kukamatwa huko nchini Uswisi. Karibu. Gazeti la Taifa Letu linaandika asanteni kutuletea Wasira, ni kauli ya Chadema kwa mujibu ya gazeti hili. Lakini kuna habari kulia pale, Malima amshushua Dr. Mahanga kukimbilia Chadema. Nipashe linaandika Lipumba alivyovamiwa, ni waombe radhi kwa kuchelewa. Mwenyekiti alitaka kuzungumza na ninyi, lakini bahati mbaya amevamiwa na wazee ofisini kwake ambao wanataka kujua anataka kuzungumza jambo gani kwa waandishi, hiyo tunaahirisha. Kurasa wa 8 wa gazeti hili unaandika juu ya Lipumba. Siri nzito, uvamizi, uporaji silaha polisi, limebainishwa na gazeti la Nipashe. Rai linaandika Lowassa sasa aipasua CCM. Habari nyingine anasema Dr. Magufuli awasha moto. Mtanzania mtihani ukawa. Baada ya Chadema kirusi chatua kwa kishindo CUF, wanachama waandamana kupinga Lipumba kujiuzulu, wazee wamweka sawa akubali kubeba jahazi la uongozi. Lowassa Jumaduni waibua mjadala Zanzibar. Habari Leo linaandika Lipumba aipasua kichwa CUF, taarifa za kujiuzulu za vuruga wanachama wavamia ofisi, mwenyewe atoa kauli tata, ateta na viongozi wa dini. Mchungaji adai profesa amekerwa na ujio wa Lowassa. Haya, uandikishaji BVR dau wavuka lengo, NEC yasifu mwamko wa wananchi, mahakama yampongeza Kikwete. Majira linaandika wingu zito CUF, Profesa Lipumba aibua taharuki, hofu ya tanda kwa wanachama, akutana na wazee faraha, ailisha kuzungumza na wanahabari. Naibu katibu mkuu Sakaya asema hajui kinachoendelea kwa bosi wake. Majaliwa ya Yona Mramba mwezi ujao, Mwamoto ambuaga Profesa Msola Kilolo. Raia Tanzania, laana ya Dr. Slaa yaanza. Profesa Lipumba hatihati, wafuasi wasihi asijiengue. Karatu waimwaga Chadema, wadai Dr. Slaa katendewa isivyo. Haya, upinzani wa kweli kutoka CCM ndio umeanza, linaandika kwa mtindo wa kuuliza Raia Tanzania. Dr. Magufuli na safari ya uhakika Oktoba 2015. Kuna nukuu hapa. Nilipopewa ridhaa ya kugombea urais kuanzia mwaka 1995 hadi 2010, nilifanya hivyo nikiwa mwenyekiti, ingawa walikuwepo wanachama wa kawaida walioshiriki. Chama ni taasisi, si mali ya mtu mmoja, ni wajibu wa kila mwanachama kukijenga hata ukiwa nje ya uongozi. Aksanteni. Kauli ya nani hiyo? Nunua Raia Tanzania. Zanzibar Leo linaandika Vuai huyu mtavuna mlichopanda, kamati kumurika kila mgombea, asema Ukawa wanajichanganya. Haya, mzee Mwinyi kufungua maonesho ya kazi za science. Gregory Teu Mhita wa Bwagwa Dodoma. Uhuru kafu kwa fukuta, wafuasi wa mzuia Profesa Lipumba asijiuzulu, wavamia mkutano wake, wazee wa nusuru. Hatima ya Ukawa gizani, viongozi njia panda, wampinga Lowassa kugombea Ukawa. Uchunguzi majaji wa escrow umekamilika. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika mtihani mzito Ukawa CCM. Aya, Jaji Lubuva akemea magoli ya mkono, sijajiuzulu ni kauli ya Lipumba. Umma Tanzania sasa ni rasmi, Lipumba ang'atuka CUF, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Mimi nasoma mtazamaji wa Channel 10. Afuata nyayo za Dr. Slaa Chadema, wana CUF wapigwa butwa hawaamini, aombwa asitangaze mpaka uchaguzi upite. Haya, kuna kama ni makala hapa, historia yake. Profesa Lipumba ni nani? Au anasema profesa ni nani? Haya, Jambo Leo, mtikisiko CUF, Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Linaandika Jambo Leo, Lipumba adaiwa kutaka kujiuzulu uongozi, wanachama Afrika makao makuu ya CUF. Habari zaidi ukurasa wa 4. Lakini kuna ile habari nilokuambia awali ni pembe za ndovu Tanzania za kamatwa Uswizi. Hii ni shehena nyingine ya pembe za ndovu yenye kilo 262 imekamatwa katika uwanja wa ndege wa Zurich nchini Uswizi. Nunua gazeti ya Jambo Leo upate kwa undani kuhusiana na hizo nyara za serikali. Mawaziri 9 waanguka kura za maoni. Ukurasa wa pili wa gazeti ya Jambo Leo limewataja na kuandika kwa kina kuhusiana na mawaziri hao. Kwenye magazeti ya lugha ya Kiingereza lina Daily News linaandika waagizaji mafuta haya yamo ya petroli, dizeli na yale ya taa, wameahidi kuwa na kuingiza mafuta ya kutosha na ukiingia kwa ndani kidogo inalenga hususan wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba kusiwe na shida ya aina yoyote. Pichani anaonekana Rais Jakaya Kikwete katika picha pamoja na majaji 13, mmoja wa mahakama kuu na mmoja wa rufaa aliowaapisha jana Ikulu Dar es Salaam. Wenye suti nyeusi kutoka kulia anaonekana waziri wa sheria na katiba Dr. Asha-Rose Migiro, jaji kiongozi Shaban Lila, jaji mkuu Mohamed Chande Othman. Kushoto kabisa huku ni katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue. Jaji mkuu akunwa na ongezeko la majaji mahakama kuu. Haya, Lipumba na kigugumizi juu ya uteuzi wa Lowassa kupeperusha bendera UKAWA katika mbio za uraisi, ndivyo linavyoandika Daily News. Lakini habari nyingine chini kabisa huku ni kuhusiana na ile sheria ya mtandao sasa rasmi mwezi ujao. The Guardian linaandika juu ya kitendawili cha Lipumba kuondoka chama cha wananchi CUF ama kuachana kabisa na siasa. Nunua gazeti lako hilo upate kwa undani. Haya, mitihani ya ngazi ya 4 ya wauguzi yafutwa. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limetoa sababu. Haya, Mahakama Kuu yaanza kupitia ripoti ya uchunguzi kuhusiana na majaji wake wawili wanaotuhumiwa kunufaika na mgao wa escrow. Hiyo ni kauli ya Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman. Kwenye kurasa za michezo tunaanza gazeti hilo hilo la The Guardian linaandika timu ya taifa ya mpira wa pete maarufu kama netiboli imeondolewa katika viwango vya kimataifa na shirikisho la dunia la mchezo huo. Haya, kocha wa Super Eagles aahidi kuishtua Stars, wanariadha wanne kwenda kushiriki michuano ya 15 ya dunia ya riadha Beijing nchini China. Daily News. Daily News kuna twende. Haya, klabu zajaribu kufanya usajili zikiwa zimesalia saa chache kufungwa kwa dirisha la usajili. Olise aionya Stars kuwa watapigania pointi zote tatu. Kumradhi mtazamaji wa Channel 10, kuna habari moja nilisahau kuisoma juu kabisa pale kwenye gazeti hili la Daily News kurasa wa mbele, inaandika juu ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tani Trade, huyu anaitwa Ramadhani Hashim Alfan, jana amefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi ikiwemo malipo ya shilingi milioni 866. Pamoja naye kuna maofisa wengine 10.